Hapo ngoja nikuongezee mfano mwingine mzuri sana wa mtu mmoja anaitwa Siba. Soma Biblia, acha uzembe. Haleluya! Huko bizi tu Yohana, Mathayo, Marko. Kuna wazee kwenye Biblia mle wa kujifunza. Huyu Siba alikuwa ni mtumwa na bosi wake alikuwa anaitwa Mefibosheti. Wewe unasubiria ukiwa bosi ndio utende wema. Siba alikuwa ni mtumwa. Siba alipoona Daudi amekimbia, mfalme wake amemkimbia Absalomu, wako kwenye shida, kwenye njaa, kwenye ukimbizi, Siba akachukua kama 200 na divai na vipunda hivi viwili. Siba anakutana na mfalme, mfalme anamuuliza Siba, unaenda wapi na hivi vitu ni vya nani? Kwa lugha nyingine, Daudi alikuwa ni tajiri kuliko huyo Siba. Daudi alikuwa na fedha kuliko Siba. Kasiba kamesimama pale akamwambia, baba, ninajua sistahili kabisa. Yaani kifupi ni kwamba nikipika chakula mimi siwezi kukulisha wewe Mama Samia, siwezi. Chakula changu hakina hadhi, ni mihogo ambayo kwa kweli haina standard. Najua wewe unakula vitu vya hali ya juu. Siba akasema hivi vyakula ni kwa ajili ya wafanyakazi wako, sio kwa ajili yako. Maana wewe ndugu yangu, mimi siwezi kukupa chakula wewe, wewe ni mtu mkubwa mno, lakini hivi vyakula hivi vimikate ni kwa ajili ya wafanyakazi wako, vijana wako, na hii divai ni kwa ajili ya wafanyakazi wako wakizimia wanywe. Au vile vipunda viwili, akasema ikiwa kuna jamaa zako, maana anajua mfalme anatembea kwenye gari la kifalme, anapunda. Haleluya! Ungekuwa ni wewe ungesema ah, sasa mfalme mwenyewe punda anao, mimi nampelekea wani? Kwanza yeye ndo atakiwa anipe, si ndio? Ndio mawazo yetu. Nampelekea mchungaji suti, suti mbona yeye anazo? Lakini kale kajamaa kakasema, mfalme, hawa punda yamkini una rafiki zako, jamaa zako ambao hawana punda, basi angalau wapatie, maana najua wewe unavyo. Maisha ya yule jamaa yalibadilika pale pale. Kijana yule Siba hakutoa ili alipwe, alipenda, alikuwa na utayari kwa ajili ya kutenda ukarimu. Mfalme akamwambia, yote yaliyokuwa ya bosi wako yamekuwa ya kwako. Sasa wewe nenda kwenye maombi uanze kutengua nafasi ya bosi. Baba, ninamtoa kwenye kile kiti, ninapanda mimi kama ninavyopanda hapa kwenye hichi kiti katika ulimwengu wa roho, ndivyo ninavyopanda kwenye kile kiti cha bosi. Mwisho wa siku Mungu anakuangalia, anasema maskini, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa cha kufanya, kwa kukosa maarifa. Lakini huyu kijana aligundua, akaenda kutenda wema. Ule wema Mungu amemkopesha Mungu. Malipo ya Mungu kama tu wanadamu wakikulipa mkopo na riba, Mungu anakulipa zaidi mara 100 zaidi. Haleluya!